Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anapata matokeo kwa bahati nasibu. Hakuna mtu ambaye anapata matokeo kwa kuyaokota. Wala hakuna mtu ambaye anapata matokeo kwa kuletewa na Mungu kutoka mbinguni. Kila anayepata matokeo makubwa kwenye maisha yake, kwa maana ya kufanikiwa, kuwa na maisha mazuri, kupata pesa za kutosha na hatimaye kutajirika, anatafuta hivyo vitu anavyovipata. Na kama anavitafuta hivyo vitu anavyovipata, kuna namna ambazo anazitumia zinazompeleka kwenye hivyo vitu ambavyo anavipata. Moja kati ya kosa la kiufundi ambalo nimelishuhudia watu wengi wanaotafuta matokeo makubwa kwenye maisha yao wanakuwa wanalifanya tena na tena, ni kutokuwa na kitu kinachoitwa njia ya maisha. Njia ya maisha. Ni muhimu sana kuwa na njia ya maisha kwa sababu mafanikio huwa yanapatikana unapoendelea kwenye safari yako ya maisha. Yaani mafanikio sio kitu ambacho kinapatikana mara moja alafu inakata inakuwa umefanikiwa milele yote. No, mafanikio ni mchakato, ni jambo la hatua kwa hatua, na huwa linatokea kwa mtu ambaye amelenga shabaha fulani, ana uelekeo fulani na maisha yake. So kwenye hii episode naenda kuzungumzia jinsi ya kutengeneza njia ya maisha yako, hatua 4 za msingi ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza njia yako ya maisha. Kwanza lazima tuelewe njia ya maisha ni kitu cha namna gani. Njia ya maisha ni uelekeo wa maisha yako. Ni ile safari ambayo wewe binafsi unakuwa unafanya na maisha yako. Unatoka sehemu moja unaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo kama hauna uelekeo kwenye maisha yako hadi sasa hivi, kama hauna focus, kama hauna maamuzi yako, kama hauna misimamo yako ambayo unaisimamia, kuna tatizo la msingi, na inawezekana ukawa ni mtu ambaye hauna njia ya maisha yako. Bado haujajua kwa uhakika ni kutokea kwenye kitu gani utafanikiwa, kutokea kwenye jambo gani utapata maisha, kutokea kwenye kufanya nini utatengeneza heshima yako na kuwa mtu wa maana hapa duniani. Kila mtu ana wajibu wa kutengeneza njia ya maisha yake. So, hatua 4 za msingi ambazo unatakiwa kuzipitia ili kuweza kuipata njia yako ya maisha. Jambo la kwanza au hatua ya kwanza ni kuweza kupambanua kusudi la maisha yako. Tunapozungumzia kusudi la maisha, kwa watu wengi huwa inakuwa ni kama kitu fulani kigumu au kitu fulani kigeni, kwa sababu wazungumzaji wengi na walimu wengi ambao wamejaribu kufundisha kuhusu kusudi, naweza nikasema wengi wamefundisha vitu ambavyo sio sahihi, na mwisho wa siku wamewachanganya watu wengi kwa sababu wamewaelekeza vitu ambavyo sio sahihi. Kusudi la maisha, au tunaweza tukasema kwa maana nyingine, mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, halipatikani kwa wewe kulitafuta nje yako. Kusudi la maisha yako liko ndani yako. Na kama tunaweza kusema kusudi la maisha yako liko ndani yako, ni kuongezee hii pia, hauwezi ukalipata kwa kulitafuta ndani yako. Unalipata kwa kufunuliwa na aliyekupa hilo kusudi. Kwa hiyo kama unatafuta kusudi la maisha yako, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya sio kwenda kuanza kujiuliza kusudi la maisha yako ni nini, ila unatakiwa kuanza kutafuta taarifa na maarifa kuhusu muumbaji, kwa maana ya Mungu. Uelewe kwamba kwa nini Mungu aliumba, kwa nini alifanya dunia na watu wote ambao wako humu duniani, kwa nini Mungu amekuumba wewe, matarajio yake kwako wewe ni nini? Hayo maswali unaweza ukahisi hayana majibu au majibu yake ni magumu sana kupatikana. Kama unahisi hivyo, hiyo ni dalili tosha kwamba hauna taarifa za kutosha kuhusu Mungu na uumbaji wake. Unapoanza kupata taarifa za kutosha kuhusu Mungu na uumbaji wake, ni jambo tu la hivyo vitu kufunuka ndani kwako. Kwa sababu katikati ya wewe kujua na kumtafuta yeye na kuelewa kuhusu yeye, ndio unapata uwezo wa kujielewa wewe na kuelewa sana kuhusu maisha yako na vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya wakati uko hapa duniani. Kwa hiyo kusudi la maisha linafunuliwa kwa kupata taarifa kuhusu huyo ambaye amekupa kusudi. Kitu cha pili kinachofuata baada ya kuelewa kusudi la maisha ni kupata kitu kinachoitwa maono. Maono na kusudi ni vitu vinavyoenda pamoja, ni kama ndugu mapacha hawa.
Hauwezi ukawa na maono kama hauna kusudi. Mtu yoyote ambaye hana kusudi afu anasema ana maono ya maisha, naweza nikasema kwa ujasiri kabisa huyo mtu hana maono. Ila kitu alichonacho ni idea tu ambazo amehisi anapenda kuzitimiza, lakini sio maono ya maisha yake kweli. Sasa maono ya maisha yana tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, maono ni uwezo wa kuona zaidi ya macho yanapoweza kuishia. Watu wenye maono wana kawaida ya kuona miaka 10 mbele inaweza ikafananaje. Mtu mwenye maono akiangalia biashara yake ana uwezo wa kuona nini anaweza akafanya kwa ajili ya Afrika kutokea kwenye hiyo biashara yake. Hiyo ndo maana ya maono, kuwa na uwezo wa kuona zaidi ambavyo macho ya kawaida yanaweza kutazama. Kuwa na uwezo wa kuona kutokea ndani kwenye akili zako, unatengeneza imagination. Hiyo ndiyo maana ya kwanza ya maono. Maana ya pili ya maono ni kuwa na picha kamili kuhusu maisha yako na nini kinakuja kutokea in the future. Unapokuwa na picha kamili kuhusu maisha yako kwa miaka 10 ijayo, umekuwa na maono. Sasa tofauti inayotokea, mtu ambaye hana maono, uhalisia wake unakuwa ni kila kitu kinachoendelea kwenye maisha ya kawaida haya. Kama watu wanasema hawana hela, naye atakuwa hana hela kwa sababu watu wote wamesema hawana hela. Lakini mtu mwenye maono, uhalisia wake sio uhalisia wa watu wengine, kwa sababu yeye amefanikiwa kuona uhalisia tofauti miaka 10 inayokuja. Spidi yake ya mambo itakuwa tofauti, maamuzi yake yatakuwa tofauti, mitazamo yake itakuwa tofauti, matendo yake yatakuwa tofauti, na automatically matokeo yake yatakuwa tofauti. Jambo la tatu au hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuipitia ni kutengeneza malengo ya maisha. Malengo yamegawanyika kwenye sehemu tatu. Kuna malengo ya muda mrefu, malengo ya muda mfupi na malengo ya kati. Malengo ya muda mrefu mimi wanapenda kuyaita maazimio. Unatengeneza maazimio kwamba ifikapo mwaka 2040 nataka 1 2 3 4 5 iwe kimetokea. Malengo ya muda mrefu mara nyingi huwa yanaanzia miaka 10 na kuendelea. Kwa unapokuwa unapanga maisha yako kuhusu nini unataka kitokee ndani ya miaka 10 ijayo, unatengeneza malengo ya muda mrefu. Faida ya kuwa na malengo ya muda mrefu, malengo ya muda mrefu huwa yanakupa uelekeo wa maisha. Unakuwa unaelewa kwamba mimi nikiamka asubuhi natakiwa nifanye nini na ninaelekea njia gani. Nani ni rafiki yangu, nani sio rafiki yangu. Kitabu gani ni cha kusoma, kitabu gani sio cha kusoma. Sehemu gani natakiwa kuwekeza pesa yangu, sehemu gani sitakiwi kuwekeza pesa yangu. Nani natakiwa kuhusiana naye, nani sitakiwi kuhusiana naye. Kwa sababu umeshapambanua na umeshapata picha kamili uelekeo wa maisha yako ni upi. Malengo ya kati huwa yanafanya kazi ya kutafsiri malengo ya muda mrefu. Kama umetengeneza picha ya miaka 10, ile picha ya miaka 10 unaweza ukaigawanya kwenye interval 5, ukatengeneza miaka miwili miwili, na kila ndani ya miaka miwili ukawa umeweka kitu fulani cha msingi ambacho unataka ukiachieve. Sasa yale ndio yanaitwa malengo ya kati. Malengo ya kati kazi yake ni kutafsiri picha ya malengo makubwa, na unapokuwa unaendelea kutimiza haya malengo ya kati, ndio maana yake unaitimiza ile picha kubwa. Mwisho kabisa yanakuja malengo ya muda mfupi. Haya yanakuwa ni kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Kazi ya haya malengo ni kutafsiri kila kipengele kimoja kwenye malengo ya kati. Kwa mfano, ukiwa na picha ya miaka miwili, ndani ya miaka miwili unataka kukamilisha jambo fulani. Ile miaka miwili unaigawa kwenye miezi 24. Alafu baada ya hapo unatengeneza labda vipengele vinne kwenye miezi yako 24. Unasema nitakuwa na awamu ya kwanza miezi 6, awamu ya pili miezi 6, awamu ya tatu na awamu ya 4. Nikihitimiza hizo awamu nakuwa nimekamilisha. Kwa hiyo unakuwa unaelewa kila unapoamka asubuhi nini unatakiwa kufanya. Jambo la mwisho, unatakiwa kutengeneza mpangilio wa maisha yako au mipango. Mipango inakupa mpangilio wa maisha. Mtu ambaye hana mpangilio wa maisha hana mipango. Kwa hiyo mpangilio wa maisha yako unakuwa unaelewa nini ni cha kufanya sasa hivi, nini sio cha kufanya sasa hivi, niamke saa ngapi na kwa sababu zipi, na nikiamka natakiwa kufanya nini, wapi ninakwenda, wapi sitakwenda, nitaangalia mpira au sitaangalia mpira, tasoma kitabu saa ngapi na nitakisomaje. Kwa hiyo ukifanikiwa kufanya hivyo vitu vinne, automatically unakuwa umeshaipata njia ya maisha yako. Njia ya maisha yako. Kwa nini ni muhimu sana kuipata njia ya maisha yako mapema? Labda nikuongezee sababu. Ukiangalia watu wote ambao wamefanikiwa, hawakufanikiwa mwanzoni. Nitakupa mfano.
Kuna mheshimiwa mmoja anaitwa Eric Shigongo. Sijui kama wewe unamfahamu, ila mimi namfahamu Eric Shigongo. Nilianza kumfahamu kupitia kwenye stori za magazeti. Ni mwandishi, alikuwa anaandika sana kwenye magazeti, alikuwa anauza sana vitabu vya hadithi. Career yake ya kwanza ambayo imefanya Watanzania wengi wamfahamu, ukiachana mambo ambayo alikuwa ameyafanya kabla ya kuanza uandishi, ni career ya uandishi. Ameandika vitabu, amefanikiwa kuuza, akaanzisha kampuni ya mambo ya habari, wakawa wanatengeneza magazeti, na sasa hivi wana radio na radio online, I mean online TV. Lakini sasa hivi yeye ni mheshimiwa mbunge, yuko kwenye siasa. Lakini kulikuwa kuna sehemu ambako alianzia safari yake. Kama asingekuwa na uelekeo wa maisha, asingekuwa na kitu kimoja ambacho amejikomiti kukifanya mpaka kiweze kumpa matokeo, nina uhakika asingeweza kufika hapo ambapo amefika leo. Sasa tatizo kubwa, watu wengi sasa hivi huwa wanatamani kukutana na kitu ambacho kitampa matokeo ya haraka, yaani akigusagusa tu kimpe mafanikio aendelee mbele. No, haitatokea hivyo. Haitatokea hivyo. Mimi pia natamani ingekuwa kweli inatokea hivyo, lakini haitatokea hivyo. Matokeo makubwa kwenye maisha yanapatikana kwenye njia yako ya maisha. Njia yako ya maisha, kadiri ambavyo unaendelea mbele. Miaka 2 haitakuwa sawa sawa na miaka 5. Miaka 5 haitakuwa sawa na miaka 10. Miaka 15 ukifika haitakuwa sawa na ulipokuwa mwanzo. Kwa hiyo unatakiwa kuipambanua njia yako ya kufanyia maisha, njia yako ya mafanikio. Mtu wa pili ambaye unaweza ukamwangalia vizuri ni mwanamuziki Diamond Platnumz. Sio kwa sababu za kiushabiki wa masuala ya muziki, lakini mimi nakumbuka wakati Diamond anatoa nyimbo yake ya kwanza nilikuwa sekondari. Nyimbo yake ya kwanza nilikuwa sekondari na nakumbuka vizuri sana. Miaka 10 mbele kuna tofauti kubwa sana yule jamaa aliyetoa Nenda Kamwambie na yule jamaa wa sasa hivi. Kwa hiyo, hiyo ndiyo faida ya kuwa na njia ya maisha. Alianza kama mwanamuziki, akaja kuwa msanii ambaye ana record label, akaja kuwa msanii mwenye wasanii chini yake, akaja kuwa msanii mfanyabiashara na media na nini, na sasa hivi anaendelea mbele na vitu vingine kama hivyo. Unatakiwa kuwa na njia yako ya mafanikio, njia yako ya kufanyia maisha. Angalia mtu kama Bakhresa. Bakhresa ukirudisha miaka 15 nyuma, utakutana na Bakhresa akiwa na kampuni ya Azam ndogo tu inafanya vitu vichache. Lakini sasa hivi wamefika kwenye mambo mengi, wako kwenye pesa, wako kwenye mambo ya television, wako kwenye mambo ya mpira, wako kwenye mambo ya habari, wako kwenye mambo ya viwanda hivyo walivyovitengeneza na vitu vingine kama hivyo. Lakini kila kitu kilikuwa na mwanzo wake. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa njia yako ya maisha, njia yako ya mafanikio. Kadiri ambavyo unachelewa kuipata hii njia, ndivyo ambavyo unazidi kujichelewesha kufanikiwa kwenye maisha yako. Thank you so much for having me. Naitwa Severino Lubugo, ni life coach, public speaker and author. Na hapo chini kutakuwa na description ya maelezo ni kwa namna gani unaweza ukapata program zangu na vitu vingine ambavyo mimi naweza nikakusaidia kwenye maisha yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye session inayokuja.